Na kwingineko kwamba magavana wamekongamana JIJINI nAIROBI kujadili mustakabali wa utekelezaji wa ratiba ya BBI na kura ya maamuzi. Mkutano huo unajiri wakati ambapo msambao wa korona umesababisha kusitishwa kwa mikutano ya hadhara ya kisiasa, huku mikutano hiyo ikikubaliwa kufanyika tu kwenye kumbi za mikutano. Tuungane naye Stephen Letoo ambaye anafuatilia kwa karibu sana mkutano huo ili atufahamishe mengi. Ni kwamba je, wao kupewa taarifa ya kwamba itabidi vikao vifanyike sio hadharani lakini ndani ya majengo, wamepokea vipi taarifa hiyo?
Kusitishwa kwa mikutano ya hadhara, lakini kumbuke kwamba ni baadhi ama ni mkutano ambao uliweza kufanyika hapo jana katika ama kupitia mtandaoni, na magavana waliweza kutoa ama malalamishi kwamba virusi vya korona vimeanza kukaba koo kaunti zote na kwamba hata asasi za afya katika kaunti zote zimeweza kuathirika pakubwa. Na katika mkutano huu wa leo ni kwamba tunaye magavana wote wakipatana na wanaweza tu kutizama swala zima la ugatuzi katika ripoti ya BBI. Kumbuka kwamba asilimia 35 imeweza ama pendekezwa katika ripoti hiyo iweze kupatiwa kaunti 47 katika mgao, iwapo ripoti hiyo itaweza kupitishwa. Na tayari kinara wa ODM Raila Odinga tayari ameweza kuhutubia kongamano hilo la magavana wote 47 ikiongozwa na baraza la magavana ama mwenyekiti wa baraza hilo Wycliffe Oparanya. Tayari ameweza kuhutubia kongamano hilo akiwaelezea tu ni kwa nini wanapaswa kuunga mkono ripoti ya BBI ili kaunti zote 47 ziweze kuwa kwenye meza ambayo itaweza kupokea asilimia 35. Kwa hivyo ni masuala mengi ambayo wameweza kuzungumzia pale, magavana nao wakiweza kutoa hisia mbalimbali ama wakiweza kutoa maswali kwa wataalam ambao waliweza pia kufika hapa ili waweze kujua tu ni yepi ama ni vipi fedha hizo zitaweza kufikishwa katika kaunti ama ni vipi serikali kuu itaweza kuhakikisha kwamba imeweka fedha za kutosha kibindoni ili asilimia 30 iweze kwenda katika kaunti 47. Swala ambalo magavana wameweza kutoa ni masuala ya deni ama deni ambayo imeweza kukaba serikali na kaunti zote pia zikiweza kujumuika kuweza kulipa madeni hayo kwa mataifa mbalimbali ama kwa Benki ya Dunia. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya masuala ambayo yameweza kuibuka hapa katika mkongamano la baraza la magavana na baadhi ya wataalam ambao waliweza kufika hapa. Muda wote kuanzia sasa tutaweza kuzungumza na kinara wa ODM Raila Odinga, manake tuona sasa ni pita pita, ishara tosha kwamba Rashid hotuba yake imeweza kukamilika na tuarifiwa kwamba anaondoka, na kwa hivyo atakapoondoka tu hivi basi tutaweza kujumuika naye tuweze kuweza kujua ni yepi ambayo anayakusema ama mkutano wake na magavana uliafikiana vipi. Lakini la mno zaidi ni kwamba tayari ratiba ishatolewa kuhusiana na safari hadi kura ya maamuzi ambayo itatarajiwa mwakani. Kwa hivyo ukusanyaji wa sahihi, haya ni baadhi ya masuala ambayo huenda yakawa yamejadiliwa mle ndani na baraza la magavana. Kwa hivyo hayo ndiyo tulio nayo kutoka hapa eneo la Westlands, lakini mengi zaidi ni tutakapoungana na magavana ama watakapotoa taarifa yao rasmi kwa waandishi wa habari. Rashid.
Naam, kwa hiyo Stephen Letoo ananiambia kwamba kwa upande fulani baada ya zile hoja kutolewa kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wanaendekeza mapuuza na kuchangia uwezekano wa maambukizi kuongezeka kwa kasi zaidi, ni kama wanakiri kwamba kweli wanakosa na wanarekebisha kosa, lakini mikutano ya safari ya BBI lazima iendelee, lakini kwa mpangilio tofauti. Huo ndio ujumbe ambao unatoka maeneo hayo.
Na Rashid, ndio ujumbe unaotoka, maanake hapo jana tulipata kusikia rais akisema kwamba mikutano ya kongamano tu, na alitoa pia masharti kwamba sharti kila mtu awe ameweza kuvaa barakoa na mle ndani ama katika jumba hilo la kongamano liwe lina watu wa thuluthi mbili ama thuluthi tatu kunradhi, ili waweze kuketi katika jumba hilo. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya masuala. Tayari naona magavana wamesha kamilisha kongamano ama mkutano wao, na iwapo mpiga picha wangu ataweza kuwaangazia tu uweze kuona Rashid, magavana takriban wote 47 wakiweza kufika hapa kwa minajili ya kujadili masuala ya ama yaliyomo ndani ya ripoti ya BBI. Raila Odinga pale akiweza kuwa baadhi ya wale Ambao walihudhuria mkutano huo kuweza kujua hatma ya kaunti ama ugatuzi katika ripoti hiyo ya BBI. Kwa hivyo Rashid, sina mengi sasa, lakini tutazidi kujua iwapo tutajumuika nao muda wote kuanzia sasa. Kwa hivyo Rashid, kwako studioni.
Naam, bila shaka watafute, maana naona kwamba kama kuna uwezekano kutokana na tamko la kwa pamoja kwenda kupa nafasi uende ule upande wa pili Leto, ukiwapata tutakuwa narudi kwako moja kwa moja tusikie Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa wameungana na magavana watakuwa na yapi baada ya kongamano hilo la kupanga mikakati ya kueneza swala zima la BBI, ile hali kuwa makini na maambukizi ya COVID-19.